Pamoja na mama yake kukupiga na kutukana na nini, lakini huyo mtoto umekaa naye vizuri. Ndio maana mtoto anakulilia. Umesema mtoto alikuwa anakulilia, ungekuwa unakaa naye vibaya, angekuwa akimuona mama yake anamkimbilia, wewe anakukimbia.
Sasa mama yake akimuona amtaki, anasema anataka kulala kitandani kwetu. Na mpaka naenda kumpeleka, anasema njoo mfungie kwenye neti, namfungie, mtoto analia, njoo mchukue. Naenda tena namchukua. Hataki kulala, anataka kulala. Ukikaeka kwangu kanalala. Ukikakisha lala unakapeleka sasa kanaenda kulala kwa mama yake.
Sasa
Kaka kisahau.
nachotaka hapa uelewe, hawa mabosi wanaongeaga maneno mabaya sana kuhusu vituo kama vya kwetu. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kufata taratibu tulizoziweka. Na huyo aligundua akajua wewe tayari sio mtu ambaye una tabia ya kushtaki, ya kusema. Ndio maana akaendelea kukufanyia hayo aliyokuwa anakufanyia. Na hao ndio hao wanawarubuni wa dada kwamba wewe ukimaliza mkataba tuendelee tu wenyewe ili aweze kukumaliza kabisa. Kuna wadada wengi wanaendelea na mikataba kimya kimya bila sisi, kwa sababu kuna mabosi wa aina hii wasiopenda haki, wasiopenda kuwatendea wadada ile ambayo ni haki yao.
Ndio maana alikaa kimya.
Hatusemi kwamba yani hakupe hela ambayo hujafanyia kazi, lakini kama umefanya kazi hakulipe. Lakini pia mazingira ya kazi, mtu hutakiwi kutukana tukanwa na kudhalilishwa na kunyanyaswa, haifai. Kwa hiyo mabosi wengi wanasema vibaya kuhusu huduma zetu sisi ambao tumekuja kuwa sauti zenu, tumekuja kuwatetea, mnalipwa vizuri. Kwanza wanataka ukienda kwa mashoga zake utakuta dada analipwa 50,000, wewe ulikuwa unalipwa laki. Maana yake hawapendi kazi tunayoifanya ya kuwatetea nyie mpate haki zenu, mlipwe vizuri, hawapendi. Wamekuwa kama maajenti wa shetani. Matendo wanayoyafanya ni matendo mabaya sana. Lakini sasa nyinyi hamtakiwi kuyavumilia. Kama yeye hakuvumilii, wewe kwa nini unamvumilia? Ukija sasa hivi unasema maneno yote hayo ulielezea haikusaidii, kwa sababu kama ni unyanyasaji na ukatili umeshauvumilia vya kutosha. Umekaa mpaka mkataba wako umeisha. Hapana, hata kama tuna shida za hela, lakini hatustahili kutritiwa vibaya. Tuna shida za hela na wao wana shida, kwani yeye si angekaa peke yake? Kwa sababu hata hivyo hajachukua dada, unafikiri hatachukua dada? Anaenda mtaani kutafuta dada. Kwa hiyo bado ana uhitaji wa dada nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima wajifunze namna ya kuishi vizuri na hawa dada. Yaani wewe usikubali hata siku moja mtu akuone wewe kama takataka wakati anahitaji msaada wako. Si unaelewa? Sasa wadada wanapoeleweshwa na kuelimishwa kama hivi hawapendi. Wanasema yule anawajaza kiburi. Sio kiburi, ni mtu kujua haki zake na pia yeye kuto kumfanyia mtu ubaya. Alafu yeye anatarajia Mungu ambariki. Atakubariki vipi wakati wewe mtoto wa mtu unamfanyia ubaya? Ila vingi ni uzembe. Na mimi nataka niwaambie wadada walioko kwenye mradi wetu, usikubali, huu ni uzembe. Wewe umevumilia hapo uzembe. Umeelewa? Yaani ulikuwa na kila kitu. Ulikuwa una taasisi, una ofisi, una watu wanaokusimamia, wala hukutakiwa kupigizana naye kelele. Wewe ulitakiwa tu tupigie simu tuambie jamani, kwa bosi wangu kuna 1 2 3. Sisi tungefanyia kazi, kwa sababu sisi sio lazima tufanye kazi na kila mtu. Mabosi wanaoishi kwa tabia za Lucifer, tabia za kishetani, tabia za kunyanyasa watu, si hatuwataki kabisa. Hatuna shida ya mabosi, tunao wengi sana na wanazidi kumiminika, wanazidi kuongezeka, na ndio maana sasa hivi tumepandisha sana gharama zetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazidi kufungua milango. Kuna watu wengi wenye roho nzuri, wenye utu wanakuja kufanya kazi na sisi. Wale ambao ni wana hizi roho ndogo hizi, mshahara wenyewe 100,000, bado akusimangie nao, bado anataka akukate. Kitu kikiharibika anakukata. Maziwa yameganda anakata. Sijui nini Hapana, hao sio mabosi nataka kudili nao kabisa. Ehe. Vipi ulipata nani? Bosi wake alisemaje?
Bosi wake alipiga simu, nadhani ilikuwa ni usiku ambao ndo wamegombana, na muda ambao tayari tulikuwa tumefunga ofisi. Kwa hiyo nimekuja kumrudia asubuhi, nadhani nilianza kumrudia dada.
Alipiga, kwa hiyo manake zilikuwa miss calls, hakupokelewa.
Yes, hazikupokelewa ule usiku ndio.
Tulikuwa tushafunga ofisi. Tulikuwa tushafunga ofisi.
Yeah.
Asubuhi ukaikuta miss call, ukamrudia.
Asubuhi nikakuta missed call zake nikamrudia. Lakini nadhani kabla ya kumrudia bosi nilianza kukutana na missed call ya dada, nikampigia simu dada. Dada naye alikuwa amepiga simu usiku ule. Nikampigia simu dada. Yeye akaniambia tu mimi naitwa dada Sarafina, natoka Moshi nakuja kituoni. Nikamwambia okay, karibu, kama utafika usiku ukichelewa, maana alikuwa anasema ametoka na gari ya saa 2 asubuhi. Nikamwambia gari ya saa 2 mnafika saa ngapi? Mimi nikijua ni dada mpya.
Gari ya saa 2 mnafika huku saa ngapi? Kama utafika usiku tutashindwa kukupokea kituoni kwa sababu utakuwa tayari ni usiku sana mpaka utoka ufike hapa. Kwa kama utafika usiku itabidi ulale stendi uje asubuhi. Akasema sawa, hamna shida. Baadaye nakutana sasa na missed call ya bosi wakati naendelea. Kwa alianza kupiga ilikuwa ni dada. Nakutana na missed call ya bosi. Ndo nimempigia ananiambia nilikuwa na dada Sarafina lakini ameshaondoka. Lakini kilichokuwa kimetokea jana, yani huyu dada nimekaa naye kamaliza mkataba wake ilikuwa tarehe 23. Kwa hiyo hapa ndo nilikuwa natafuta utaratibu ili wa kumrudisha kituoni, kwa sababu mimi kwa sasa hivi nilikuwa sihitaji dada. Mimi hawa dada nimeshachoka, mambo ya wadada nimechoka kabisa. Kwa mimi nilikuwa nahitaji tu kwanza sasa hivi kupumzika, nilee tu mwanangu mwenyewe kwa sababu hakuna issue kubwa, nitabaki tu na mwanangu mwenyewe kwa sababu hata sioni kama sasa hivi kuna kazi ambayo inanizuia sana kwamba nitashindwa kukaa na mtoto wangu. Lakini changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo, mimi mtoto wangu alikuwa anaumwa, nilimpeleka hospitali na kuja kurudi, dada ndo anashinda na mtoto kila siku, mtoto kachubuka. Yaani mtoto kachubuka kwenye mapaja. Ananiambia eti mimi pampers niliyokuwa nimemvisha kwamba sijambadilisha. Hivi mwanangu mwenyewe mimi nitashindwa kumtekea kweli? Wakati mtoto mimi nimekaa naye tu si masaa mawili, ndo atachubuka kwa masaa mawili. Nikamwambia kama ameshindwa kubadilishwa kwa muda, kama alikuwa amekojoa, inaweza ikamletea shida. Akaniambia hapana, mimi nilimbadilisha, lakini hata hiyo sio shida. Yaani mimi pesa yake nimetuma. Nikamwambia umetuma kwa jina gani? Akasema si jina lake kule linatokea nani. Nikaja kuangalia kwenye simu kweli kuna muamala 100,000 ambao ni kwa jina la nani. Nikamwambia sasa huu muamala ni wa nini? Ni mshahara wake, kwa sababu usiku hiyo dada tulikuwa tuelewani, tumegombana, dada nakwambia anataka hadi kunikunja. Yaani dada haelewi, amefanya fujo tena fujo kubwa. Yaani ikashindikana, dada akaenda kushtaki polisi. Dada ameenda kushtaki polisi, ndio ikabidi mpaka usiku huo mimi mwanangu anaumwa, yani ikabidi tena naacha mwanangu kweli, mimi naenda kuanza kudili na kesi za polisi usiku usiku. Nimeenda kudili na kesi za polisi, nafika kule mimi nawaambia nimeshatuma hiyo hela kwa Joyce Kiria na nimeshamaliza, kwa sababu kule ndo nilikomtoa, kwa sababu mimi niliogopa hata nikimtumia na zile fujo alizokuwa anafanya, anaweza hata akafika huko akasema hiyo hela mimi sijampa. Kwa hiyo nimeona tu nitume huko. Mbona mshahara wake wa kwanza mimi nimetuma huko na kukuwa na shida. Hawawezi kumdhulumu, atampa. Nimemwambia polisi. Kwa hiyo kwamba akifika huko hiyo hela yake yenyewe mtampa. Nikamwambia lakini ule ulikuwa ni mshahara wake. Mshahara wa dada, na ikiwezekana wewe ulikuwa unataka kumuondoa dada, alikuwa anaona kwamba hutaki kumpa pesa yake. Pengine ndo ambapo fujo ilifanyaje ilianzia. Kikubwa mshahara wa dada, dhamana yake tayari imeshakuja kituoni na uliituma. Na tumeiangalia kweli, tumeiona ipo. Ulikuwa umeshaituma kituoni, ipo. Kikubwa ambacho ulitakiwa kufanya ni kumlipa dada mshahara wake, kwa sababu 9/10 alikuwa ameshamaliza muda wake. Ni kumlipa mshahara wake ili umalizane na dada kwa amani, ili dada kama anaondoka aondoke kwa amani. Kwa hiyo nadhani yeye wewe ulikuwa unamwambia kwamba huwezi kumpa, lazima naye angezoa taharuki kwa sababu ni haki yake. Kwa hiyo mimi ule usiku ambavyo niliwapigia sikuwapata, mimi ni amkopokea simu, mimi nikatuma tu hela. Nikamwambia lakini sawa, pesa imefika, lakini sio utaratibu. Dada alitakiwa apewe pesa yake pale kwa sababu ni haki yake. Kwa masuala mlikofikishana si mpaka polisi, kwamba dada sika kupeleka polisi, si kaenda kushtaki polisi, wewe kaenda polisi usiku, sio shida. Dada kama ndo huyu ambaye ni anaitwa si Sarafina, nadhani nimeongea naye asubuhi na yeye anasema anatoka Moshi anakuja. Nadhani akifika kituoni na yeye tutamsikiliza tuone, lakini pia na yeye upande wake ni upi. Na kwa hiyo wewe utahitaji dada mwingine. Mimi kwa sasa sihitaji dada kwa sababu nilikuwa sijajua story ya upande wa pili. Kwamba mimi kwa sasa sihitaji dada, mimi kwa kweli hawa dada mimi wameshanichosha, mimi naona tu kwa kweli kwa sasa hivi mimi nipumzike. Nikamwambia sawa.
Ndio mlipoishia.
Ndio tulipoishia, ngoja tumsubiri dada akifika, sisi tutaongea naye, na kama ni kuhusu pesa yake maadamu umeshaituma, japo umeituma kimakosa, tutaongea na dada akishafika kituoni. Yes.
Sasa dada hela zake apatiwe, kwa maana ya kwamba hiyo iliyotumwa mshahara wake alitakiwa bosi ampe, ampeni hiyo hela, lakini na dhamana yake ile mshahara wake wa kwanza pia apewe.
Ndio.
Kwa sababu amemaliza mkataba vizuri. Lakini changamoto ndio hizi. Sasa hapa sisi kama ofisi, hawa wadada inabidi ndio Nawaambia kwenye training, nawaambia wakikutana na changamoto na wao upande wao wa ripoti.
Waseme.
Kwa sababu kinachotokea hapa ni kwamba huyu dada amevumilia, yani ameenda kuishi kama vile hana sehemu,
Hana option.
Yani ngoja, kuna story moja hivi ya kwenye Biblia. Kijana mmoja hivi alikuwa yeye na ndugu yake alidai urithi sijui wa yeye, akapewa sehemu yake ya urithi, akaenda huko akatapanya mali zake alizokuwa amegaiwa. Ndugu yake alibaki kwao na mzazi wake. Sasa yule kijana kule alikoenda aliishi maisha magumu sana, yaani aliishi kwa ugumu. Alafu siku moja akakumbuka, hivi kwa nini niko hapa nahangaika hivi wakati kuna watumwa wanaishi kule nyumbani kwetu, wafanyakazi wanaishi wanakula bata. Alafu mimi niko huku napata shida zote hizi. Alivyokumbuka hivyo akasema nitarudi nimuombe babangu msamaha. Of course alivyokuwa amechukua mali akaenda kufanya nazo ukahaba wake wote alofanya, akaisha kuteseka. Okay. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba yule kijana alivyorudi, babake alimpokea kwa shangwe, alimchinjia hadi sijui ng'ombe na nini, sherehe kubwa, hadi ndugu yake akaona wivu kwamba yani baba, mimi siku zote niko na wewe hapa, mbona mimi hujanifanyia party? Lakini huyo aliondoka tena akaenda kufuja hela zako, amerudi hapa unamfanyia party. Lakini party ambayo inanifanya nifananishe hii story sio ni ile kwamba huyu alivyoondoka ameenda kuteseka huko kama vile hana ngao. Si unaelewa eh? Yani ameenda amepata shida zote alizopata, kama tu wadada wanaookotwa okotwa huko mtaani, mtu anayeagiza tu kijijini huko natuma nauli niletee dada. Yani wewe ulikuwa unafanya kazi hivyo, wakati ukiwa kwenye mradi wetu unakula bata, unafanya kazi yani ukiwa unathaminiwa utu wako, kwa sababu bosi asiseme hakuhitaji. Huyo bosi wako amejifanya hataki dada, sio kweli. Anataka wadada wa kuwaburuza, anataka wadada wa kuwaonea, anataka wadada ambao ataweza kuwapiga, kuwatukana matusi anayotukana, ubaya wote alokufanyia, na pengine ule wao alikuwa anakufanyia ule ni kama alikuwa ni trailer, kwa sababu alikuwa anajua huyu nimemtoa kwenye, yani naamini hiyo sio ubaya wake wote anaofanyia wadada.
Ni trailer ndogo. Yeah, yani sio true color yake.
Yani huyo dada akaenda kumchukua mtaani, atajua wanasema sio atajua June Julai, sio ataijua nini, atajua ajui.
Atajua ajui.
Na hicho ndicho ambacho wadada wanatakiwa wafungue macho mnapoenda. Kuna wadada wanaogopa mikataba kwa sababu tunawafunga kwamba lazima wafanye kazi wamalize mikataba, na wengine wanataka kurukaruka, afanye kazi mwezi mmoja miwili aondoke. Kwa hiyo akisikia kwa Joyce Kiria kuna mkataba mkali umenyooka, ataki, anaenda huku mtaani. Sasa shida za mtaani ndio hizi, unakutana na bosi anakuburuza anavyotaka, anakupiga. Wadada wetu hawapigwi. Na sio tu wadada wetu, wadada wa kazi za nyumbani hawapaswi kupigwa, ila wanaopigwa ni kwa sababu hawajitambui. Sijui unaelewa? Na wewe hapo ni miongoni mwa wadada ambao hawajitambui, kwa sababu tumekupa mkataba, utaratibu wetu unaujua.
Naelewa.
Sasa ukakubalije kwenda kukuvumilia mambo ya kijinga? Unasema niliogopa atanifukuza. Yule ni mama yako, ni baba yako. Kama hauko nyumbani kwenu, maanake sio huwezi kukaa permanent kwenye nyumba ya mtu. Alafu usichokijua ni kwamba yule bosi anahitaji nguvu zako. Anakuhitaji umwachie kitu chake cha thamani, si mtoto wake. Licha ya kwamba akirudi jioni anajifanya mwanangu utang'atwa na mbu, lakini huyo mtoto kamwachia nani kutwa nzima? Kwa hiyo wewe una thamani kubwa. Hicho ndicho ninachowafundisha mjitambue, ndio hicho nawasaidia mfungue akili zenu, mjue vitu vikubwa ambavyo Mungu amewapa. Sio kwa sababu huna hela ukajiona huna thamani. Una thamani kwa sababu una nguvu ambazo Mungu amekupa, na una uwezo wa kwenda kumsaidia mtu kazi akakulipa pesa. Kwa sababu tu huna keshi sasa hivi haina maana huna thamani. Umesikia dada? Kama itatokea utaenda kufanya kazi, kwa sababu safari yako bado. Wewe umesema una malengo, si unaenda kusoma sijui saluni, bado unahitaji madraya, unahitaji frame, unahitaji hizo hela zote utazitoa wapi? Lazima ukafanyie watu kazi wakupe hela. Sasa usiende tena kijinga jinga namna hii. Yaani huku ulienda kijinga kabisa. Umesikia? Nenda kijanja. Nenda kama dada anayejitambua. Soma mkataba, jua kabisa mwisho wa bosi wangu ni huyu. Ndio kweli nimekuja hapa nafanya kazi na nitafanya kazi yake vizuri. Aliyokushtakia ni sawa. Dada anakaa sana kwenye simu, hata sisi tunakataza, utafanya kazi saa ngapi? Si ndio? Bosi wako alikushtakia sawa sawa.
Na hiyo yote ziko documented hapo.
Tunawaambia ukiona dada mzembe sema. Na kweli kapiga simu kasema dada mzembe hafanyi kazi, yuko kwenye simu muda wote. Ulifua nguo hazijatakata kakusema.
Hizi nguo hazijatakata kweli, ukajirekebisha na wewe ukajua makosa yako. Perfect. Lakini sasa na wewe kuna mpaka bosi wako avuki. Bosi haruhusiwi kukupiga, haruhusiwi kukutukana hiyo mitusi aliyokuwa anakufurumishia.